Mama, mwanao tumempima, majibu yamekuja, yanaonekana kabisa ni mjamzito. Tena ujauzito una umri wa mwezi mmoja.
He? Haki ya Mungu, mimi nilijua tu. Maana sio kwa kulala kule. Pau hawezi kulala siku nzima jamani. Ah, hatimaye Mungu wangu jamani, binti wa watu mimi. Haya, nashukuru dokta. Nitafanya nini sasa? Nashukuru tu kwa majibu hayo. Mjomba kaniharibia maisha mimi. Nitafanya nini mimi? Shangazi ataniua. Mjomba kanidanganya. Mjomba kanidanganya mimi, alisema atanisomesha. Mwezi sasa unapita, sioni lolote. Bora tu nijiue niwafuate wazazi wangu. Siwezi kuteseka katika hii dunia peke yangu. Bora nijiue. Mjomba alisema atanisomesha mimi. Mwisho wake kaishia tu kunipa ujauzito. Mama, angalia mwanao ninavyoteseka mimi. Dunia imeniacha kabisa. Ulioniacha mikononi mwao hawanijali tena, wananiona kama mtu baki, wananiona kama mnyama. Dunia imenichosha, dunia imenichosha wazazi wangu. Mungu kama kaniacha mimi, nataka niwafuate huko huko tuwe pamoja. Angalau labda naweza nikawa na furaha nikiwa pamoja na nyinyi. Mimi jamani. Pau mdogo wangu, usilie mpaka ukamkufuru Mungu. Mdogo wangu, haya yote ni maisha, lakini tujifunze kupambana nayo. Pau, swala lako nitalibeba kama la kwangu, sitakuacha hata kidogo nyuma. Kama shangazi yako alikukwepa, mimi nitasimama na wewe. Na najutia sana ule ushauri nilokupa. Najutia mno. Nimekaa nimetafakari, naona inanila ndani kwa ndani. Je, ungekuwa wewe ni mdogo wangu, ungekuwa kwenye nafasi gani? Naomba unisamee kwanza kwa hilo. Nisamee mdogo wangu Pau. Najuta mimi, najuta. La pili, Pau, lazima hii kitu nikashtaki polisi. Mjomba wako atafungwa juu ya hii kitu. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. La tatu, amemtia mwanafunzi ujauzito. Sawa mdogo wangu, usiwe na shaka kabisa. Mimi hili swala lako nitalisimamia na lazima utapata haki yako. Alafu, kwani wazazi wako hawakuacha hata mali yoyote? Waliacha dada Ana, lakini mpaka sasa hivi sielewi ziko wapi. Kama mjomba na shangazi wamezichukua au ni vipi? Sielewi chochote juu ya chochote. Sasa shoga, nimekutoa hapa nje, sikutaka tuongelee huko ndani. Swala ni mazito, mambo ni mazito. Sawa? Hivi unakumbuka kwamba ulinikopa pesa kwa ajili ya kwenda kumsomesha huyu mtoto? Aya, kiliendelea nini hapo kati? He, shoga yangu na wewe. Mbona kama unaonekana una uchungu sana na huyo mtoto? Kukuletea tu kaenea hapo basi unajiona ushajua malezi, eh? Alafu hela yako si unajua tena mjomba wako akawa amekataa nimsomeshe nini? Nikawa nimefanyia mambo mengine. Oh, haya. Sasa muda wake kurudisha unajua ushaisha, eh?
Nilikuwa naomba nipatie ile pesa ili kuna mambo nataka nikamilishe. Tena ikiwezekana kesho niipate. Shoga yangu, mbona imekuwa ghafla hivyo eh? Mbona imekuwa ghafla hivyo jamani? Sasa kwa hiyo kesho mimi nitaipata wapi? Ahadi ni deni, Lucy. Kuwa mwaminifu basi. Uliniambia kwamba utanilipa, nikakupa muda. Mpaka leo inakimbilia miezi 3 sasa. Upo kimya tu. Shule mtoto hujampeleka. Umefanyia mambo yako. Basi hata unilipe hata kidogo kidogo basi. Kimya mpaka leo. Unategemea mimi naishije? Alafu natoka hapo naenda unanichamba huko ambaye upendezi sijui nini nini sinawili. Hela unayo wewe na nawili na makaratasi. Tafadhali naomba unilipe hiyo hela, sitaki maugomvi. Shoga yangu, mbona umebadilika sana siku hizi eh? Kulikoni? Yaani mpaka unanikasirikia mimi shoga yako kisa hela. Si tunafanya mambo mangapi mimi na wewe? Tunafanya mambo mangapi? Ana, eh? Hem, kuwa mstaarabu basi. Mimi nimemaliza. Kama una lingine niambie, ila kwangu mimi hapa nimemaliza. Kwa heri. Jamani. Ana sio amepatwa na nini jamani? Amekuwa mkali. Sijawahi kumuona hivi kabla kwa kweli. Tafanya nini mimi? Nashindwa hata kulala. Mawazo yote yananielemea. Jamani. Mjomba mimi kaniharibia maisha yangu. Paula mama, fungua mlango. Au mdogo wangu, mbona unalia tena? Nilikwambia usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Utakuja kuumwa Paulina. Bora niumwe dadana. Nimejichokea mimi na haya maisha. Najiona sina thamani mimi. Nitawezaje kuishi hivi? Hivi dadana, nitakuja kuolewa kweli mimi? Watu wakisikia nimezalishwa na mjomba wangu, sasa wataniona mimi malaya mimi. Kutembea na mume wa shangazi yangu. Kumbe ni mipango tu mibaya waliopanga. Inaniuma sana. Hapana, wala sio hivyo unavyofikiri. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, na kesho kukipambazuka tu nitaenda polisi kushtaki hili swala. Mdogo wangu, ondoa shaka, Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa dada Ana, lakini naumia sana, ndoto zangu zimeishia hapa. Hapana Pau, wala sijaishia hapa. Wangapi wanazana bado wanarudi kusoma? Naamini katika matumaini. Mungu atatusaidia tu. Mdogo wangu, naomba ulale ili kesho nianze kufuata utaratibu wa swala lako. Sawa dada Ana, uwe na usiku mwema.
Karibu uketi mama. Kaa tu kwenye kiti hapo.
Asante mheshimiwa.
Karibu sana. Nieleze shida yako, una shida gani?
Asante ofisa. Kuna shida moja tu iliyonileta hapa. Kuna mtoto nakaa naye kule nyumbani kwangu, amepewa ujauzito na mjomba yake ambaye ni mume wa shangazi yake. Kwa nimeleta hapa kwenu ili nipate sheria nione inaendaje juu ya hili swala.
Sawa. Ana umri gani huyo mtoto? Na je, ni mwanafunzi?
Ana miaka 12, ila kuhusu masomo alisitishwa kidogo kwa sababu hapa kati miezi 3 iliyopita wazazi wake akawa wamefariki. Kwa akawa ameletwa huku mjini kwa shangazi yake. Wakasema kwamba watampeleka shule. So kuna mambo katikati yametokea mengi, ndio maana mimi nikakaa naye. Kuhusu shule hapana kwa kweli. Ila ni yuko darasa la 7.
Kinachotakiwa hapa, utaandika jalada, alafu utalipeleka kwenye dawati la jinsia na watoto. Na pia sisi kwa upande wetu tutatuma askari wetu waende kumkamata kwa kosa la kumpa mwanafunzi mimba na kutomsomesha mtoto.
Asante ofisa. Nitaenda kumkamata saa ngapi?
Inatakiwa sasa utuachie namba yako ya simu hapa na uende kule nyumbani anakoishi. Si umesema yule mke wake ni rafiki yako? Sasa unatakiwa uende kule anakoishi ukaangalie. Ukaangalie ili tuone na utujuze kama kweli yupo, na kama yupo sisi tunakuja. Ukitupigia tu simu sisi tunafika.
Asante sana mheshimiwa. Na hakika nitafanya hivyo.
Haya, pole sana.
Sasa mdogo wangu, kila kitu kipo sawia. Nimetoka kituo cha polisi, naelekea sasa hivi kwa shangazi yako. Nikienda kule ndo nitawaita polisi ili waje wamkamate mjomba wako wampeleke mahabusu. Naomba twende wote dada Ana. Naomba twende wote, yani nimuone tu jinsi anavyokamatwa, roho yangu itaridhika. Hapana, we tulia tu nyumbani. Mimi nikishakamilisha nitakuja kueleza kila kitu. Sawa, ondoa hofu kabisa. Yaani kule hutakiwi kuonekana. Na mke wake atajua mambo hapo hapo, maana sijamwambia chochote kile. Sawa, wewe baki tu nyumbani, kila kitu nitakuja kukueleza. Sawa dada, mimi nitakusubiria tu. Yaani akishafungwa jela nitafurahi sana. Amejua sana kuniumiza huyu baba. Nakuombea tu kila kitu kikaende katika mstari dada yangu. Umejitoa sana kwa ajili yangu. Nashukuru kwa hilo. Usijali Pau. Sawa. Mimi ni kama dada yako tu. Haya, tutaonana baadaye. Shoga yangu ndio umekuja kufuata hela yako? Mwenzako sijapata bado. Wala hata sio hilo, hata kijanileta hicho. Nimekuja tu kukusalimia shoga yangu. Unajua tu nimekumisi. Nimekukumbuka toka jana tulivyoachana ile. Deni lenyewe nishakusamehe wala hata usijali. We, kweli Ana? Ndio maana nakupenda rafiki yangu. Asante. Karibu ukae, maana nimekusimamisha hapa kama mlingoti. Karibu ukae rafiki yangu. Ehe, shoga yangu. Shemeji nimemkuta kweli. Maana nyumba imepoa hiyo. Yu upo kashiba ugali hapa kasema anaenda kulala. Kwa hiyo yupo huko chumbani kaenda kupumzika. Ndio maana naona niko tu peke yangu hapa. Nimetoka toka kuosha osha vyombo, kufagia fagia kwa jikoni. Nimetulia tu hapa. Ah, okay. Sasa shoga yangu mwenzako haja imenibana haja ndogo. Nataka niende uani mara moja. Haya mama, wewe tu kule maji yako tele. Wewe tu na shughuli zako. Halo afande.
Hello.
Afande, ni mimi mlezi wa Pau niliyekuja hapo ofisini kwako muda sio mrefu. Nimekuja hapa nyumbani kwa rafiki yangu, mumewe yupo chumbani amelala. Mke wake kaniambia, so mnaweza kuja sasa hivi muwai.
Sawa, usijali, sasa hivi tutafika hapo. Naomba unipe anwani.
Nyumba ipo mtaa wa Ubungo Makoka, nyumba namba 141, mtaa wa Luhanga.
Sawa mama, tupe dakika chache tu tutakuwa tushafika hapo.
Sawa afande, niko hapa mpaka mtakapofika.